Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Let's be seated, please. Let's be seated, the people around the stage.
Naam, karibu tena kwenye ngoma kubwa sasa. Na kuelezeni kwamba bado ngoma mbili peke yake. Hii middleweight ni raundi 8 kati ya Rayton Okwiri Mkenya na Shaban Ndaro toka Tanzania, ambapo inaanza sasa hivi. Rayton Okwiri afande wa magereza huyu Curtis.
Anajulikana kama jina la utani Boom Boom. Na ukitizama alikuwa na ndondi ilikuwa ifanyike pale Uganda, lakini alikataa kuingia ulingoni baada ya hela kutokutoka. Wajua naye ndondi na mambo yake, kwa hivyo akaamua hazipigi.
Naam.
Amekuja Kenya, amepata mshindani mwenzake hapa, na tunaona inakuwa namna gani hapa, manake Ndaro yuko kutoka Tanzania. Inaanza hapa.
Na Ndaro kutoka Tanzania naona kidogo ameanza kushikashika na mapema kweli, ambapo kwamba Rayton Okwiri anatafuta nafasi ya kumwingia Ndaro, lakini Ndaro kidogo naona Ndaro anafanana na Botumbe.
Sakafu ndio itaamua hapa.
Alisema katika mahojiano hapo awali alikuwa anazungumza kwamba atatafuta KO na mapema, kwa maana yake yeye ni mtu amezoea ushindi huyo Okwiri.
Na ukiongeza pale Okwiri yupo nyumbani, mashabiki wote wanamzingatia na kutarajia ushindi, kwa hivyo lazima ajizatiti hapa. Lakini Ndaro naye pia si mchache hapa,
Anaonekana Ndaro mzuri kweli kweli.
ameonyesha rasharasha zake hapa. Haitakuwa mteremko kwa Okwiri, itabidi ajitahidi sana, haitakuwa rahisi hapa.
Na ndio sababu nataka kuenda kwake moja kwa moja mzee mkongwe katika shughuli hizi, atupe historia kidogo ya mchezaji Rayton Okwiri.
Asante sana Kirumba, naona Kirumba amejaa hapa, itabidi aanze tizi kidogo, manake hali ilivyo sasa itabidi ufanye mazoezi sasa.
Nitakuwa Nyariki mwingine tena.
Hata fadhali Nyariki manake lo. Haya basi, Rayton Okwiri ndio huyo unamuona pale, yuko jukwani anacheza na mguu wa kulia ukiwa mbele. Hawa wanajulikana kama Southpaw, manake yeye anaanza kushambulia na mkono wa kulia. Rayton Okwiri hivi sasa amecheza mapigano 10, ameshinda mapigano 8, akapoteza 1 na kaenda sare 1. Alipoteza kwa mara ya kwanza kabisa mwaka jana mwezi wa Juni kule Johannesburg. Nilikuwa naye pia alipojiuzulu raundi ya 7 akicheza dhidi ya huyu Emani Kalombo wa DRC ambaye makao yake ni pale Johannesburg. Okwiri kusema kweli ni bondia ambaye nimemfuatilia kwa
Haya basi, raundi ya pili inaingia hapa kati. Raundi ya kwanza imekuwa ni kama mibabe wawili wanamenyana menyana, kushikana kwingi. Raundi ya pili anatarajia angalau mchezo ufunguke kidogo.
Ukiangalia tunaweza kusema raundi ya kwanza ilikuwa warm up na pia kuangalia angalia inakuwa namna gani pande zote mbili, lakini naona ya pili wanajiachilia hapa. Okwiri anapokea kulia kutoka kwa Ndaro hapa
Ndaro unajua nafikiri ni mrefu wa kimo, nafikiri reach yake iko ndefu kidogo kuliko ya Okwiri. Kwa hivyo inabidi Okwiri acheze kwa karibu sana, ambayo ni hatari sana kwa mchezaji yoyote ambaye anacheza na mpinzani mrefu.
kweli, na ukitizama ameteka advantage hapo kwa raundi ya kwanza. Ya pili hatujui itaenda vipi, lakini mambo shwari hapa. Ndaro anapokea kushoto kutoka kwa Okwiri.
Anapokea kushoto safi.
Kumbuka Ndaro ametia bukta lake nyeupe, Okwiri piga nyekundu yake safi kabisa.
Ukiangalia kwa kweli Rayton Okwiri anacheza kwa kujichunga sana, anapiga jaba anatoka, anapiga anatoka, kwa maana yake yuko chonjo. Kwa hivyo akipiga anatoka, anaondokea ngumi ambayo inaweza kupigwa kwa mara moja. Unajua kuna maboksa wengine wanashtukia ukimgonga anatupa. Kwa hivyo Okwiri anakuwa mwerevu kweli kweli, anapiga anaondoka, anapiga anatoka.
Okwiri anamnung'unikia refari Anasema Ndaro anashikana sana hapa. Tuone itakuwa vipi kama wataamua wote kuzipiga ama itakuwa namna gani hapa.
Na anamlalamikia sana refari huyo Rayton Okwiri akisema kwamba Ndaro anashika sana.
Anashika. Ni kweli manake Ndaro ukiangalia Kirumba ni mrefu, lakini Okwiri unaona anampiga tumbo, ile tunasema anamtoa pumzi. Manake mtu akiwa mrefu sana zaidi yako unampiga chini tumbo pale. Ile kumpiga tumbo ye mwenyewe atalegeza kamba, ataweka mkono chini, na ndio utaona sasa hivi atatembelea sakafu. Kama nilivyokueleza, Okwiri alijiunga na ndondi za kulipwa mwaka 2017 na katika pigano lake la kwanza alimshinda huyu Mkalekwa wa Tanzania, Swale Mkalekwa, ambaye alimpiga KO raundi ya tatu. Kwa hivyo yeye anasema Watanzania ni wateja wake, sio kwamba ni mabondia ambao wanamsumbua sana. Kwa hivyo
Basi raundi ya tatu ikianza vile vile Okwiri amemaliza, ni kama alikuwa ndio anapata momentum ile kipindi raundi ya pili afika katika. Sijui kama ataendelea na momentum kama hiyo, ingawa pia alimlalamikia sana refari kwamba Ndaro anamshika sana.
Ndaro ameteleza hapa, nafikiri kuna unyevunyevu kwa upande wa kushoto wa ring hapa.
Wajua vijasho jasho vya mabondia wengi ambao wamekuwa hapo awali.
Na ni kama nikitizama Okwiri anataka kumaliza kazi raundi hii, manake hakuna wakati ambapo kwamba amerudi nyuma, anaamua ni kwenda na kwenda hapa.
Okwiri anamfuata sana yule Ndaro na inabidi basi Ndaro amshike shike sana, kwa maana yake akimwacha Okwiri aje hivyo basi anajulikana. Okwiri anakoswa kidogo hapo, lakini vizuri amejua kukwepa, na kidogo ni kama anajaribu Ndaro anajaribu kumfrustrate Okwiri.
Lazima manake ukiona unazidiwa, lazima utafute mbinu tofauti hapa. Na Ndaro anajaribu kukata ile momentum ya Okwiri kwa kumshika na kumnasa hapa. Tuone kama atatoboa raundi ama itakuwa namna gani.
Pigwa mbavu, Ndaro ampigwa mbavu. Naona mashabiki wa Okwiri pia wanapiga kelele kwa maana yake Ndaro anapatikana kwenye mbavu akiwa kwenye kona hii karibu nami na Curtis hapa.
Ndaro naye anatafuta mbinu ya kujitetea hapa, manake amesema haitakuwa rahisi hapa.
Na kweli si rahisi.
Haya basi, naona raundi ya tatu inapamba moto. Rayton Okwiri angali anamchimba chimba huyu Ndaro tumbo, lakini hajampata vizuri, hajamkamata sawa sawa. Kama nilivyokuambia hapo mbeleni, Okwiri alianza ndondi mwaka 2002 akiwa darasa la 8 kule shule ya msingi ya Ziwani kule Mombasa. Alianzia kule KPA, kocha wake wa kwanza akawa ni Julius Okusi ambaye mpaka wa leo yuko pale pale KPA Mombasa. Okwiri maisha yake ya utotoni yote amekulia Mombasa. Mamake Priska Adhiambo yuko Mombasa.
Na kuna wakati mwingine Okwiri akiwa katika system yake ile, Ndaro naye akaja akaikata, na hapo ndio sababu unaona hadi sasa basi anasumbuana sana na Rayton Okwiri ambaye kwa kweli sijamuona akirudi nyuma tangu mchuano huu uanze.
Hawezi kurudi nyuma, ukisikia mashabiki wake wamejaa jaa ndani ya KICC na wanajaribu kumpa ile msukumo kumuonesha huko nyumbani na tuko nyuma yako, support iko yote.
Ni mzoefu wa Makeyo huyu Rayton Okwiri, lakini kwa kweli wakati mwingi anapandwa na hasira kidogo hapa Rayton Okwiri.
Inakuwa ni makosa hapa, manake referee alikuwa amesimamisha ndondi ile. Kwa namna gani hapa Ndaro anatoa kulia na mpata Okwiri hapa. Okwiri anarusha mbili tatu zinakosa hapa.
Pata moja hapa.
Alikuwa amepiga kidevu vizuri.
Inakuwa namna gani hapa? Namgusa, piga kulia la shavu hapa.
Alikuwa amepiga nzuri kweli.
Ndaro naye ni Ndaro kweli.
Ni Ndaro ni
Asikii.
Chuma ngumu ile Ndaro. Manake Okwiri alikuwa ananyemelea kupiga hiyo hook kwenye kidevu ikaingia kwenye shavu.
Ndaro anaimeza na anarudi sawia. Amesimama imara.
Ni mzoefu wa kuchukua makombora huyu Ndaro. Lakini mzee John Nene alikuwa hajamaliza ya Okwiri.
Niko pamoja nanyi wenzangu hapa Peter Kirumba na Curtis Mohamed. Mimi ni mtangazaji wenu hapa John Nene, tukiwa tumejaja hapa KICC tunajionea mambo yalivyo hapa. Hii ni raundi ya 4 ya pigano hili la uzani wa middle kati ya Rayton Okwiri wa Kenya na huyu bondia wa Tanzania Shabani Ndaro.
Wake wa kushoto mara nyingi anautumia kwa kutumia jab, na hiyo jab yake unajua vizuri kabisa kwamba Ndaro anakuja anamshika, kwa hivyo jab haina nafasi ya kumweka Ndaro angalau mita 1 kutoka kwa mwili wake. Safi.
Ukiangalia kichwani mwa Okwiri tiririka damu hapa, manake pigwa kushoto hapa. Ukiangalia sijui inakuwa namna gani, manake Ndaro ni Ndaro kweli. Anaamua anataka kuimaliza hii, manake Okwiri anavuja damu kweli kweli.
Ndaro amekuwa balaa kweli.
Pigwa kushoto hapa,
Na angeweza kumaliza kwa KO Okwiri angeshukuru sana, lakini Ndaro mpangilio wake wa mchezo umeweza kufanya kazi.
umekubali kulingana na strategy yake. Manake pata nafasi kama mbili tatu akazitumia vizuri, lakini kwa hivi sasa tunamuona Okwiri anavuja damu hapa kichwani, sijui kama atatoboa ama inakuwa namna gani.
Inakuwa ni vigumu sana kumzuia mbondia mrefu kama Ndaro vile vile. Na kwa kweli amekwisha kumpata Okwiri mara mbili tatu ambazo sasa hiyo kati ya Okwiri inakuwa ni
Upande ya boxing, ukipata cut unakuwa uko hali taabani, manake mwenzako anatafuta hapo hapo kwenye hiyo cut atumie hiyo nafasi.
naam.
Kwa hivyo Okwiri anakuwa anacheza mara mbili, anaangalia na tiririka damu vipi na bado anamwangalia Ndaro. Kwa hivyo inakuwa ni tabu sana kwa Okwiri kuconcentrate na pigano hili.
Inakuwa ni vigumu kwa maana yake ukiangalia hata sasa hivi inaonekana hata kwa pointi basi atakuwa yuko mbele Ndaro.
Tutatizama manake wanasema mcheza kwao.
Kweli mcheza kwa utuzwa, lakini ukiangalia kuna cut kwa Okwiri. Okwiri amekwisha guza sakafu angalau mara moja, hata kama ilikuwa ni knockdown ndogo. Wajua hizo ni pointi ambazo sasa ni zake Ndaro. Ndaro pia ameweza kuenda game mzima, pia hakuenda KO. Kwa hivyo Okwiri bila KO hapa basi kidogo mimi naona itakuwa matatizo wakati wa points.
Tusubiri tuone, manake majaji pia tuone inakuwa vipi. Pia pale kwa mpira walileta VAR, lakini bado kuna tashwish kidogo, lakini tutizame tu. Raundi ya 7 inakwenda kukatika, tubaki na raundi moja tu tuone inakuwa.
Na hii raundi ya 8 ikimalizika, ni wazi kwamba tunajua nani atakayeshinda, lakini sasa tunangoja waamuzi wenyewe waamue ni nani ambaye ataibuka mshindi. Namuona pale referee George Athman ametuliza. Hey, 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 hey. Wanaambia nyinyi bwana, wewe mwenzako mbona unashikashika mwenzako bwana wewe Mtanzania. Mtanzania mbona unashikashika mwenzako? Kila mara ukiona mwenzako anajaribu kukupiga wewe unamshika. Wacha hizo tabia bana wewe. Tena ameanza kumshika huyu Shabani Ndaro. Raundi ya 8 hii, raundi ndio pigano hili linamalizika. Rayton Okwiri ameanguka kidogo, imekuwa ni kama mieleka pale. Manake huyu Shabani Ndaro ameanza kumchezea rafu kidogo bondia wa Kenya Rayton Okwiri. Mchezo wake haujafurahisha vile wengi, lakini ndio hivyo. Yeye amekuja hapa kikazi, hakuja kufurahisha mtu. Amepata pesa zake, yuko
72. Charles Oloo gave it 18 by 72. And David Watene gave it 79 by 73.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.